Tabia nyingine, maneno mengine. Ndio. Na wewe uko hivyo hivyo. Juzi nilimkuta mtu Morogoro, nikamuuliza, bwana wewe huku unaitwa nani? Nisije nikakuita jina la kule, kumbe huku na jina lingine. Mmeona mvocheka? Mnayo majina yenu, mkiwa Dagoni na majina mengine, ukiwa Maulidini una jina lingine, hata mikao ukikaa msikitini unakaa vingine, lakini tukukute sasa maskani unakaa vingine. Ngoja taa izimwe, mama yangu we, uchukuliki. Mitindo ya tofauti tofauti, lugha sio, ndio anasema ulufu tibain fi ulufi hayakilin yuhayyiruni minha at-taba'ud wal-qurb fahadha dhamimun jadhibun bidhamama wa hadha jamilun laysa fi husnihi al-jazbu. Tumsalie Mtume Muhammad. Sasa kwa vile tuna tabia tofauti tofauti. Asante Sheikh Hassan. Na huyu rafiki yangu akiwa saluni vingine, akiwa hapa sasa ni kinyozi. Jambo la kuishi na watu ni gumu gumu, kwa sababu anayekukabili au unayomkabili ana tabia very parallel na yako wewe, ana tofauti ya malezi na yako. Vipi unampokea? Vipi unakaa naye? Angalau kwa nusu saa tu, utamchoka, atakuchoka, au mtapendana ndani ya nusu saa ile. Hapo jitizameni sana na tujitizame sote, lazima, kwa sababu kila mtu amekuja kutoka katika tumbo la mama yake na mfuko wake. Yule unaokaa naye, hata huyu hapa nimekaa naye ndugu yangu Sheikh Abbas hapa, mimi na yeye tabia zetu tofauti, tuvumiliane tu. Ndio kuna kitu kinaitwa almudarat katika tabia za Mtume Muhammad. Anasema kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama yudari nasa, Mtume alikuwa ana kawaida ya kuishi na mtu wa aina yoyote. Idha ma kunta majununan taishu ma'ahu, idha kunta aliman taishu ma'ahu. Kila utakavyokuwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wewe unafiti. Afiki pala kusema huyu kichaa sikai nayo. Lam yakun kadhalika, Mtume hakuwa hivyo. Ndio maana katika sifa zake kubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizotajwa ndani ya Qur'ani kwa namba ya juu kabisa, hakuna zaidi ya tabia. Hata ilmu akusifiwa kiilmu. Upande wa ilmu kaambiwa qul rabbi zidni ilmu, wa qul rabbi zidni, kile ambacho kinazidishwa si bado pungufu. Lakini upande wa tabia kaambiwa laqad wa innaka la ala khuluqin adhim, wa innaka, na yeye mwenyewe akasema upande huu innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, mkitaka tabia njema mimi ndio kituvo, mimi ndio chuo kikuu. Mtume Muhammad. Allah.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tunawekewa hadhara kama hizi pamoja na kasida nzuri tutakazosomewa na vitu vingine, lakini lazima asimame mtu atukumbushe Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwaje. Hilo ndio lengo kubwa, ili tukiondoka hapa tukajipime na tabia zile. Sawa sawa. Haya tunayofanya maana yake ili tupate rehma ya Allah. Wa rahmati wasi'at kulla shay'in, sio kulla shay'in kumbe. Fasaaktubuha lilladhina yattabi'una, ndio utaipata. Kwa sababu hata Mayahudi walivyosikia aya hii wakasema wa ana wa nahnu min kulli shay'in, na sisi pia min kulli shay'in. Mungu akasema la, hii itawapata alladhina yattabi'un, wale wanaomfuata Mtume Muhammad. Tumfuateni Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila kitu. Nimesema katika nafsi yangu mwaka huu, kila nikipata fursa kuzungumza katika hadhara kama hivi, sadaka yangu kuwakumbusheni mambo matano muhimu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaweza ukasikia jana nimesema, juzi nimesema, nitakuwa nayarudia kila nitakapopata fursa. Walidi tuseme kidogo, nitakuwa nayasema maneno hayo. Maneno hayo ni yapi? Yasikilize vizuri. Ni yale maneno aliyoambiwa na mkewe Mama Khadija radhiallahu anha, Khadijatul Kubra, wakati Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametoka Gharu Hira, siku ile alipokutana na Jibril mara ya kwanza, akamtikisa, Akamsukasuka mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaogopa, akahisi homa, akarudi nyumbani. Neno la kwanza analomwambia mkewe alimwambiaje? Zamiluni, zamiluni, dathiruni, dathiruni. Nifunike mke wangu, nasikia baridi, homa imenipanda. Kwa nini? Anasema lakad khashitu ala nafsi leo, nimejiogopea leo. Kule pangoni nimekutana na kiumbe sio wa kawaida, nadhani kibwengo yule kanipata, nifunike, nitafutie kama kuna kitu chochote unifukize. Yule nilokutana naye sio kiumbe wa kawaida, kamtikisa homa. Dathiruni, dathiruni, zamiluni. Mtume Muhammad anamwambia mkewe sallallahu alaihi wasallam, sikiliza mama huyu alioishi na mwanamme huyu kwa muda kadhaa, akaiona tabia zake. Na siku zote shekhe, ukitaka tabia zangu nzuri usiniulize mimi, uliza yule ninaokaa naye nyumbani. Na sisi wote tulivyo hivyo hivyo. Unaweza kumwona mtu bonge la imamu, lakini wewe pita pita vichochoroni huko huko, nenda mpaka jikoni, mwambie mkewe, eh bwana, alikuwaje huyu? Utaujua yeye imamu kweli au zuga. Huyu imamu. Na siku zote mtu anasifiwa na nani? Na mkewe. Kama mke anavyosifiwa na nani? Na mumewe. Ni ukweli, kwa sababu ndio anaishi naye wakati wote. Mama huyu anamwambia abshir, kalla la yukhzika Allahu abada. Chukua hapo, haiwezekani wewe kukutwa na kibwengo, haiwezekani wewe ukakutwa na vichawi chawi, haiwezekani wewe ukakutwa makusadi watu wa kukurogaroga, haiwezekani wewe. Alimwambia anahirizi au mganga au kamwandikia kombe? Kalla, alimtajia vitu vitano, vihifadhi bwana, tunavisoma mwanzo mwanzo wa sira, tunavisoma. Anasema haiwezekani ukakutana na kibwengo kwa sababu wewe una mambo matano. La kwanza, innaka latasilur rahima, wewe unaunga udugu. Tabia njema si tabia njema? Kuunga udugu ni dawa. Lazima ujue ndugu zako wa kikeni na kiumeni, waliokufa uwakumbuke, waliokuwa hai uwatembelee. Kukaa muda mrefu hujamfanyia fatha babako babu yako ni makosa, unajidhuru, ukosesha riziki zima. Unakaa hujakaa ukasema fulani bin fulani, Allahumma fillahu warhamhu waskin fil janna, hujasema eti kwa sababu kafa. Ni madhara ndugu zanguni. Unangojea sikukuu mpaka sikukuu, ni tabu. Innaka latasilu rahim. Hili jambo sikiliza vizuri ndugu yangu. Unakaa unalalamika maisha magumu. Maisha magumu hayaletwi kwa mabadiliko ya awamu za serikali, tunayaleta sisi wenyewe. Kumbuka ndugu zako waliokuwa hai. Huyu kuboko lazima leo nikamuone. From nowhere unapanda mwendo kasi au bodaboda au bajaji au una request au kwa miguu, ghafla umeonekana uko Boko. Vipi? Nimekuja kukutembelea mzee wangu, hali yako, ujambo? Basi nimekuja kukuona, shikamoo. Unageuza unaondoka. Tunayo tabia hiyo, lazima tukutwe na yanatukuta bure bila ya sababu. Nenda kamtembelee tu, na siku moja upite pale makaburi yale au yale, ufike pale, sema kama uwajui wote, sema Allahumma fil mu'minina wal mu'minat, bas assalamu alaikum dara qaumi mu'minin, natosha. Astaghfirullah lilmu'minina wal mu'minati, ukisema neno hilo astaghfirullah lilmu'minina wal mu'minati, Mwenyezi Mungu anakupa thawabu kwa idadi ya hao mu'minina wanaume na mu'minati hao wanawake, wal muslimina waliozikwa dunia nzima, kwa hadithi sahihi ya Mtume Muhammad. Na hata huyo Albani naye kaisahihisha. Moja tu. Asante. Jazakallah. Hiyo moja tu. Astaghfirullah lilmu'minina walmu'minati, wamezikwa wangapi? Hii sasa ni peke yake, wamezikwa wangapi? Changanya na Wakinondoni wangapi? Na Wakijitonyama wangapi? Mungu anakulipa kwa idadi ya wote hao. Utakuwa bado una matatizo Hassan, lakini unapoteza muda.
Mtume Muhammad anaambiwa na mkewe, huwezi kukutwa na kibwengo. Huyo sio kibwengo. Kwa sababu gani? Innaka latasilu rahima, wewe unaunga udugu waliokufa na waliokuwa hai. Cha pili, watasduqul haditha, mkweli, huna uongo, mkweli katika hali zote, nyumbani mkweli, msikitini mkweli, katika biashara zako mkweli, mitaani mkweli, hata maulidini mkweli. Mkweli wewe mwenyewe huongopi kuwaongopea wengine, wala hujiongopei wewe. Inawezekana usiwe muongo kwa watu, lakini wewe mwenyewe unajiongopea. Inafika pahala unasema, ah, mimi mcha Mungu kweli kweli. Nakwambia nani? Mie usinione hivi, unakaa peke yako. Mie shekhe, kakwambia nani? Ushekhe unaokotwa. Ushekhe unaokotwa ghafla tu, wewe shekhe haukuonekana una juhudi za kishekhe hata kidogo, lakini mie shekhe, mie fanani, unajiongopea. Fanani umesoma wapi fani hizo? Tuna tabu hiyo. Humuongopei mtu, lakini we mwenyewe inafika pale unajiongopea. Hata watu wakikuita shekhe, rudi chumbani alafu ujiwekee vitabu 50 tu, hivi 50 vyote navijua. Na utamkuta mtu anataka kuja kusoma kwa shekhe, anajiongopea. Baada ya kumwambia bwana, nimekuja niongeze elimu sijui, anakwambia shekhe, nimekuja bwana na tu twali twali. Mimi kashakuja mtu na shudhuri dhahabi ile ya nahau. Shekhe, nimekuja na shudhuri dhahabi, tukumbushane kumbushane. Nikamwambia we, alokuambia mimi nimesahau hiyo nani? Kamtafute alosahau mwenzio huko mkakumbushane. Sema ukweli uijui nikufundishe. Ndio hivyo. Innaka la tasduku haditha. Mkweli. Mtume huyo sallallahu alaihi wasallam. Sasa hivi huo uongo una majina yote. Sanaa. Ukisikia da jamaa msanii, bwana sio kwamba anacheza ngoma, huyo muongo. Anakaa na mtu anakwambia nimemsomesha, nimemsomesha, nimemsomesha. Alafu jirani yake anambia vipi, kaelewa somo? Ba, mimi ndo profesa. Manake nimemuongopea wewe, nimemuongopea mpaka kaongopeka. Inna lillahi. Hatari. Ndio dunia tulokuwa nayo. Jamani, yanalekwa maulidi haya pamoja na kasuda zetu, tukumbushane haya, tuache uongo. Uongo. Cha tatu, watahmilu kalla. Watahmilu, unabeba mazito ya watu. Hapo ndo kwenye tabu sasa. Watahmilu kalla, unabeba mazito ya watu. Haiwezekani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kawaida ya kutafuta wewe una matatizo gani, unaumwa nini? Wallahi billahi. Na ndio maana Qur'ani imekuja, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Ndio kituo hicho eh? Nikapiga mara mbili pale. Mara mbili pale. Sika. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Tafadhali Sheikh. Barakallah. Mwenyezi Mungu asema laqad ja'akum. Laqad waliosoma sarfa wanaijua jaa ni fi'lu lazim. Lazima ukiitafutia mafuuli ipate vitu viwili, hamza vitu vitatu, au tadhiifi au harfi jarri. Wametufundisha chuoni, bilhamzi watadhiifi addi ma lazim wa harfi jarrin in thulathiyan wusim wa ghayrahu addi bima taakhara wa in hadhaftahu falaziman yura. Matnul maqsudi ya sarf. Ndio shekhe huu. Shekhe huu hata sarfa hujui. Ndio shekhe. Bilhamzi watadhiifi addi ma lazim wa harfi jarrin in thulathiyan wusim wa ghayrahu addi bima taakhara wa in hadhaftahu falaziman yura.
Sasa hapa Mwenyezi Mungu katika jaa hii hakutumia hamza wala hakutumia tadhiifi wala hakutumia harfu jarri. Uliza kwa nini? Ilikuwa sema laqad jaa ilaikum, si ndio? Muhammadur Rasulullah jaa bidini. Haiwezi kuja jaa alafu ikapata mafuuli bila ya vitu hivi, pale hayupo. Laqad jaakum, hakusema laqad jaa ilaikum. Kwa nini? Kwa sababu ingekuja ilaikum ingekuwa mtume hajaja mpaka leo, lakini kwa sababu yupo kesha kuja na tunaye, ndio laqad jaakum, mnaye mtume. Rasulun min anfusikum, mtume mwenzenu, sifa zake azizun alaihi ma anitum, linamtia tabu linalokushughulisheni nyie. Yani wewe ukiamka asubuhi una kijipu, mtume anaumwa sana kwa kijipu chako wewe. Nani anaumwa kwa kijipu cha mwingine? Nani anakosa kulala kwa sababu mtoto wa mwingine hajakwenda shule? Nani anasumbuka kwa sababu fulani yuko Muhimbili? Tuna wenzetu wako majela tele. Umekaa siku moja ukawaza wale vipi? Tena akikujia mtu anataka msaada na wewe una hali mbaya, ndio unamwambia si yale maneno Waswahili wamefundishwa na nani? Anambia bwana vipi bwana, unakuja kuomba mkeka matangani? Ndio ushatolewa nje hiyo. Akupi hela huyo. Kwani kumpa mtu sharti uwe nacho kingi? Falyunfiq dhu sa'atin wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma. Shuf hadha, falyunfiq dhu sa'a min sa'a, mwenye uwezo atoe kiasi cha uwezo wake. Lakini huyu wa man qudira alayhi falyunfiq mimma atahu, hicho hicho kidogo agawani na mwenzio 50-50. Una shilingi moja, 50 mwenzio, 50 wewe, mnamwachia Mungu. Unahakikisha unaambia ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Lakini kila mmoja hana, na ndio maana hatuna. Kila siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuma malaika wawili. Mmoja anasema Allahumma anfik, Allahumma ati munfikan khalafa, alafu ingine wa ati. Kumbe hadithi mnaijua. Au malaika wako kila siku mpaka kiyama kinasimama. E Mungu, anayetoa mpe, asiyotoa mnyime. Kwa hiyo ukiamka kuwa na mipango ya kuanza kutoa kwanza, alafu ndo ule, kwa kufuata hadithi hii. Mtume hawezi kuongopa. Ali ibn Abi Talib, siku moja Saidina Ali karramallahu wajha wa radhiyallahu anhu ameamka asubuhi nyumbani hana kitu. Anamwambia mkewe Nana Fatima radhiyallahu anha, "Eh bwana, leo nimeamka sina kitu, itakuwaje?" Kawaida wanawake tangu zamani hawali wakamaliza. Akaambia usio na wasiwasi, nenda, mimi nimeamka na dirham 2. Nenda kamsikilize mtume anasema nini. Mimi ninayo dirham 2 zitatutosha, tutakoroga angalau uji, Hasani na Huseni watakula. Nenda. Dirham ngapi? 2. Anatoka nje kama hapa mlangoni, anakutana na mtu naye kamfata Ali kumuomba. Kaanza kwa ubaiti katika Bahru Tawil, anasema laisa li malun yuba'u bidirhamin illa baqiyatu ma'i wajhin suntuhu kaila yuba'u wa ni'ma anta almushtari. Ambe Ali, laisa li malun yuba'u bidirham, sina mali inaweza kuuzika japo kwa dirham moja, isipokuwa utu wangu nimekuja kukuuzia leo. Wa ni'ma anta almushtari, na wewe ndo mteja wa utu wangu, nakuja nauza utu. Kuomba sio kitu kizuri, kuomba. Kwa hiyo nimekaa, lakini hali mbaya, nimeona hakuna wa kuombwa na mimi ila wewe. Ali kaamka nyumbani anacho, hakumwambia bwana wewe umekuja kuomba mikeka matangani. Karudi ndani kwa yule mwanamke akamwambia nipe hizo mbili. Vipi sasa? Nipe, kuna mtu ana haja nje. Na mwanamke ni katika wanawake bora waliolelewa na kutaraba kwa Mtume. Hakumwambia Ali, sisi wenyewe hatuna, unaenda kutoa. Akamwambia chukua. Huseni na Hasani Mungu atawajua, lakini kama kuna mtu nje chukua. Akachukua ile mbili, akatoka nje, akamwambia yule kidume, akamwambia ajaltana faataka ajilu birrina lau amhaltana lam takturi wa khudhil qalila wa kun kaannaka lam tabi ma suntahu wa kaannana lam nashtari. Swali Mtume Muhammad ambia ajaltana, bahati yako, ambia bahati yako, umekuja kuniomba mimi sina kitu leo, nina mbili tu hizi, ningekuwa nina nyingi ningekupa zote, lakini fakhudhil qalila, chukua hichi kidogo, wa kun, na nakuomba ndugu yangu, kuwa kaannaka lam tabi ma suntahu, hujaniuzia uto wako, utu wako baki nao mwenyewe, wa annana lam nashtari, na sisi hatujanunua. Hawa ndio watu waliolelewa na Mtume Muhammad, na sisi tuwe hivyo, tubadilike. Watahmilu kalla, sawa. Na lingine watukri dhaif. La nne, wewe Mtume huwezi kukutwa na vibwengo kwa sababu una kawaida ya kupokea wageni. Kupokea sasa hivi desturi ya kupokea wageni hakuna. Maulidi haya nakumbuka zamani kulikuwa na watu wanakuja kutoka Unguja, wapo mwaka huu? Sheikh yako Sheikh Kasim wapo? Ukiuliza hali ngumu, tunaisokomeza inakuwa ngumu tu. Walindi wapo, basi na wale wa Unguja warudi. Tusemeni insha Allah, tusemeni insha Allah. Ndio maisha yaliokuwa huko. Hizi maulidi hapa wakina Sheikh Juma bin Zahor. Sheikh, mimi najua historia hiyo Sheikh. Ilikuwa karibu na shughuli hii, watu humu Msasani hawana kitu, lakini mwezi tarehe ya leo inakuja hawana. Walikuwa wakitembea Msasani yote hii wanaizingua kwa sini. Wazee wa zamani walikuwa hapa, atasema Walidi unasema kweli, ni sahihi eh? Sikiza mambo kwa ajili ya shughuli hii mpaka TANESCO huko inapigwa Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizur rahim, wake kwa waume. Kana Sheikh Juma bin Zahor, Mungu awarehemu. Siku ya tatu ya nne wanakuja hapa baharini, bahari hapo wanaitizama tu bahari, samaki wanatoka wenyewe kwa ajili ya maulidi hii. Wallahi Sheikh yupo Mzee Gulwa yupo hapa, yupo Sheikh Gulwa ananisikia vizuri. Samaki wanatoka wenyewe pale, tunakuja hapa tunakula miogo, pilau, wanaume hao. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum la mwisho watuinu ala nawahibi dahri. Huwezi kukutwa na kibwengo Muhammad kwa sababu wewe unasaidia majanga ya dunia. Wama alaina ila albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.